Karibu mtazamaji wa Lumen TV. Jina langu ni Angela Steven. Kipindi hewani ni utalii wa ndani. Na leo katika kipindi tumetembelea kampuni ya Endalla Tours inayojishughulisha na masuala ya utalii. Nipo na mkurugenzi wa kampuni hii, yeye ataeleza nini hasa wanachokifanya katika sekta ya utalii. Karibu ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa John Luciani Mahu, ni mkurugenzi wa Endalla Cultural Tours. Hapa makao yetu yako hapa Karatu, nawakaribisha sana, karibuni sana kwetu.
Kabla ya yote mkurugenzi, tunatamani kujua utalii maana yake nini?
Utalii ni mambo ambayo wenzetu hawana, wakija kuona kwako ni kitu cha kumfanya ashangae na kuona kuna utamaduni, kuna mambo ambayo yalikuwepo toka enzi za babu zetu. Kwa hiyo ni utalii. Utalii ni jambo lolote ambalo linamshangaza mwenzako.
Wewe binafsi, nini kilikusukuma kuanzisha kampuni ya utalii?
Nilianza taratibu taratibu baada ya kuona kwamba nchi yetu ina rasilimali nyingi na rasilimali hizo zinaweza zikaisaidia taifa. Baada ya kuwaonyesha, niliona niongeze nguvu katika eneo hilo ili kupata watu wengi waje Tanzania na hata wa ndani kuwaelimisha ili waone utalii. Kuna utalii wa ndani, utalii wa nje na hata sisi wengine utalii wa kwenda nje ya nchi.
Karatu ni moja kati ya sehemu ambazo ni kitovu cha utalii kwa sababu imezungukwa na mbuga mbalimbali na sehemu mbalimbali za utalii. Kwa nini wewe uliamua kampuni yako ifanye kazi Karatu tofauti na maeneo mengine kama vile Ngorongoro, Serengeti?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Karatu na nimekulia Karatu, kijiji kinaitwa Endalla na ndio maana nimeipa jina kampuni yangu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa tumezungukwa na wanyama pande zote. Kwa niliona ni fursa kwa watu wa Karatu kutumia vivutio vilivyotuzunguka kujinufaisha na kuinufaisha pia nchi yetu kwa ujumla.
Tunafahamu kwamba wapo watu wengi wanaotamani kuwa na kampuni za tour ila hawajui wachukue hatua gani ili waweze kufanikiwa. Pengine wewe kama mkurugenzi wa Endalla, tuambie hatua gani ulipitia mpaka ukafikia mafanikio makubwa sana.
Mimi nilisomea mambo tofauti kabisa na utalii. Nimesomea mambo ya mechanics na magari na mambo kama hayo, lakini baada ya kufanya kazi nje ya eneo langu niliona mbona kuna fursa nyumbani. Kwa hiyo ilinirudisha nyumbani na nikaona nitumie hizo fursa kwa sababu kijiji changu cha Endalla imepakana na Manyara National Park. Natoka mimi nimekuwa nikichunga porini na kutana na wanyama wa porini, lakini baada ya kupata akili nikaona kwa nini nisitumie fursa hiyo. Badala ya kwenda kufanya kazi mbali, nikarudi nyumbani, nikaanza kidogo kidogo kuwaonyesha marafiki zangu hizi mbuga. Baadaye nikaona nianzishe kampuni ili niwe official.
Pengine utalii huu unanufaishaje jamii inayowazunguka?
Kwa upande wa kampuni yangu ya Endalla Cultural Tours, ukiona Endalla Cultural Tours ni maana yake naonyesha utalii wa kawaida pamoja na asili ya Wairaqw walioko hapa, asili ya Wabarbaig, asili ya Wahadzabe. Kwa hiyo siwapeleki wageni kwenye maeneo tu ya mbuga za hifadhi, lakini vile vile tunawaonyesha utamaduni wa kwetu na utamaduni wa ngoma ya kiasili. Na niseme kwa undani, kwa utalii naofanya mimi, na wanakuja wanaangalia watu wanavyoishi maisha ya kawaida, nyumba za kawaida, na pengine kama ni vijana wa kiume wadogo wa umri wa chini ya miaka 18 wanaenda kuchunga na wenzao. Wakija hapa wanaenda wanachunga na wenzao, wakiwa wa kike wanaenda kukata kuni na wenzao kule porini. Lakini hapo hao wanaoenda kuchunga wanaangalia jinsi ng'ombe anavyochambua majani yanayoliwa na yasiyoliwa anaacha. Kwa hiyo ni kama wanajifunza mambo mengi zaidi.
Katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na tatizo kubwa la watu wa ndani kufanya utalii, kwa maana ya kwamba watu wengi wanatoka nje. Pengine katika kampuni yako unapokeaga watalii wa ndani, na ni asilimia ngapi ya Watanzania ambao wanakuja kutembelea mbuga za wanyama?
Sisi tuna wageni wa ndani na wa nje, na wa ndani sehemu kubwa ni wanafunzi wa shule zetu za hapa ndani ya eneo la Karatu, lakini na shule za nje ya Karatu. Kwa hiyo Tuna utalii huwa ndani, lakini kuna wananchi tu wa kawaida ambao baada ya kuwaelimisha na kuwaambia wanashawishika. Na kwa sababu ninafanya kazi kwa jamii, 5% ya profit yetu tunarudisha kwa jamii. Kwa kupitia kampuni yetu ya Endalla Tours tumejenga mashule, shule za sekondari. Tuna shule kama tatu tumezijenga, ikiwepo Endalla Secondary School, tukahamia Getamo, na sasa tunajenga sehemu kubwa Dr. Wilbur Secondary School. Na tuna miradi ya maji ambayo inasaidiwa pia kwa kupitia kampuni yetu.
Hongera mkurugenzi kwa kusaidia serikali katika kuhakikisha wanapata elimu. Twende kwenye viingilio au gharama katika kampuni yako za wale wanaotoka nje na wale wanaotoka ndani, hapa ikoje?
Yeah, of course tofauti ya wageni wanaotoka nje ni kubwa sana na tofauti na watu wanaotoka utalii wa ndani. Kwa maana ya utalii wa ndani wanalipa kwa shilingi na ni gharama ndogo ambayo kila mmoja anaweza, isipokuwa gharama za kwenda labda usafiri ndio gharama kubwa kidogo kuliko, lakini kiingilio ni rahisi kuliko mtu anayetoka nje.
Je, watalii wanatokea ndani wanapenda kutembelea vitu gani hasa? Kwa sababu wengi wanadhani kila kitu wanakifahamu hapa Tanzania.
Watalii wa ndani ambao ni wazawa hapa ndani ya Karatu na hata nje ya Karatu, lakini wa ndani ya Tanzania, wanapenda sana kwenda kwenye hifadhi zetu, kwa sababu pamoja na kwamba wako humu ndani hawajawahi muona simba uso kwa uso au tembo au. Kwa hiyo sasa, kwa sababu labda hali zao kiuchumi ilikuwa hairuhusu, kwa hiyo ikiruhusu, wakipata hiyo fursa, wanapenda zaidi kwenda mbuga za wanyama, kuwaona wanyama live.